Naibu Rais Dr. William Ruto alikuwa kwenye ibada katika kanisa la Kianglikana eneo la Wang'uru, Mwea, kaunti ya Kirinyaga. Ikiwa takriban siku 2 tu baada ya uamuzi mahakama ya rufaa kwamba mchakato wa BBI hauna mashiko ya kisheria, akawa na ujumbe.
Mimi sasa nataka niwaulize wale ndugu zetu waliotutembelea kupitia barabara ya handshake, kwa sababu sasa BBI imeisha. Tafadhali sasa muwacheni rais afanyie kazi wa Kenya milioni 45.
Na kuwa mnyonge ana haki iwapo atamtegemea Mungu.
Sisi tuliopatiwa nafasi ya uongozi, tulio na mamlaka, tulio na uwezo, tujue ya kwamba hatuwezi kutumia mamlaka tuliyopatiwa na uwezo tuliopatiwa kwa njia ya ubinafsi kupanga mambo ambayo yanatufaidi sisi kama viongozi ya vyeo na kugawana mamlaka na kufanya mambo ambayo yanatuhusu sisi kama viongozi, tukisahau ya kwamba kila boma katika Kenya kuna vijana wengi wako na macertificate, wako na vyeti, wako na madigrii mbalimbali, lakini wao wanahangaika, hawana kazi, wengine wako kwa depression.
Serikali ikiwa na orodha ndefu, orodha nono ya yale inayowapania Wakenya.
Kwa sababu sasa mambo haya ya BBI imesimama na tena hakuna rege. Sote tukubaliane sasa, ile mpango tulikuwa nayo ya Big Four, ambaye wakati rege na haya mambo mengine yalivyokuja ikakwama. Nataka niwaulize wabunge wa upande zote katika bunge letu la Kenya, sasa turudi pale bunge tupitishe ile amendments ya NHIF Act ndio tuweze kukamilisha mpango wetu wa universal health coverage, pale kila mtu atalipa kiasi inayotosha kusimamia mambo yetu ya kiafya katika taifa letu la Kenya. The vaccination program must now take priority over any other program, over any other expenditure, over any other plan. We must first secure the lives of every citizen.
Baadhi ya viongozi alioandamana nao naibu rais wakishikilia kwamba mswada mzima wa BBI ulilenga kumhujumu mwananchi wa kawaida na kwa pakubwa kuwajali walivyo navyo.
I followed the judgment from 9 o'clock to 7:30 in the evening, and I know I could see the anguish of the judges to try and balance, including political interests. But finally, they stood for the Constitution in defense and promotion of the Constitution, and the judges have taken Kenya to a very high level of judicial independence.
These people are hustlers, the ones that live in this town. They do not understand that language of rich people. Lakini wakati tumekuwa watu wa pande hii wamesimama na Hustler Nation, sababu wenyewe ni mahustler. Ndio wamesumbuliwa kabisa na KRA hapa.
Thank God that He is a defender of the weak. He gives us strength when we are so weak. And we thank God that He's been with us this walk of BBI. It's been tough for us. It's been so confusing, but God stood with us.
Caleb Ratemo, Undugu TV.